Vyakula ni tiba tosha ya acid reflux. Nafahamu kwamba wagonjwa wengi wa acid reflux wanapambana kutafuta dawa huku na huku, lakini leo nakufahamisha tu kwamba vyakula tulivyo navyo ni tiba tosha kabisa ya acid reflux. Ni bahati mbaya kwamba si kila vyakula vina uwezo wa kutibu acid reflux. Kuna vyakula ambavyo vina uwezo wa kutibu acid reflux, kuna vyakula ambavyo havina uwezo wa kutibu acid reflux. Na vyakula vyote ambavyo vina uwezo wa kutibu acid reflux vyote vina sifa kuu moja ambayo niko hapa leo kuweza kufahamisha. Kwa katika video hii nitakufahamisha sifa kuu moja ya vyakula vyote ambavyo vina uwezo wa kutibu acid reflux, lakini namba mbili nitaweza kukuainishia vyakula ambavyo vina sifa hiyo na vyakula ambavyo havina sifa hiyo, ili kusudi iwe rahisi kwako kuweza kutengeneza mlo huu ambao unaweza kusaidia kwenye kutibu acid reflux. Kwa hiyo kama uko interested, ni kusihi tu kwamba twende sambamba mwanzo mpaka mwisho wa video hii, lakini nikusihi tu kama utapendezwa na content ya video hii, usisahau kushare na kulike video hii. Upo nami Emmanuel Mpaliye, Nutrition Specialist. Vyakula ambavyo vina uwezo wa kutibu acid reflux vyote vina sifa kuu moja. Kwa hiyo tuanze kuangazia sifa hiyo kuu moja ambayo vyakula vyote ambavyo vina uwezo wa kutibu acid reflux ni lazima viwe nayo. Vyakula ambavyo vina uwezo wa kutibu acid reflux ni lazima viwe na kitu ambacho ni kwamba ni nyuzi lishe. Sifa yake kubwa ni nyuzi lishe. Ni lazima vyakula hivyo viwe na nyuzi lishe au makapimlo ama kwa Kiingereza tunaita kwamba ni fiber. Kwa nini vyakula ambavyo vina uwezo kutibu acid reflux ni lazima viwe na sifa ya kuwa na nyuzi lishe ndani yake? Kwa nini nyuzi lishe? Nyuzi lishe ni moja ya kirutubisho ambacho kwanza kinasaidia pindi unapokuwa umekula chakula hicho kuweza kushikilia asidi ambayo imezidi na kushuka nayo kwenye tumbo lako, ambao wakati mwingine unaweza ukaitoa nje chooni. Lakini cha pili, mfahamu kwamba masuala ya nyuzi lishe ama kapimlo ndio yanasaidia katika kukinga na kutibu tatizo la ukosefu wa choo ama kupata choo kigumu, ambacho tunafahamu kwamba ukosefu wa choo ama kupata choo kigumu ni mmoja kisababisha ambacho kinapelekea uharibifu wa kimuundo wa misuli ambayo inafunga kwa ajili ya kuzuia asidi isiweze kupanda kwenye koo lako. Fahamu kwamba nyuzi lishe hizi ndio zinasaidia katika kupungua uzito ama kuondoa kitambi, hivyo kusaidia pia kukinga tatizo ama kuondoa mzizi ambao pia unasababisha uharibifu wa kimuundo wa misuli hiyo, ambao mzizi huo unasema kama ni habari za unene kupindukia. Kitu kingine tunataka kufahamu kwamba nyuzi lishe hizo huwa zinasaidia katika kuhakikisha kwamba chakula hakikai muda mrefu sana kwenye mmeng'enyo, ambapo inapelekea kwamba vyakula vinachukua muda mfupi sana kwenye utumbo wako, na hii kupunguza muda ambao asidi itaweza kuzalishwa na ambao mwisho wa siku ingeweza kupelekea kureflux kuja kwenye koo lako na kusumbua wewe. Mwisho fahamu kwamba nyuzi lishe hii ni kwamba inasaidia katika kuboresha bakteria yako kwenye mmeng'enyo wako na kuboresha afya ya mmeng'enyo wako na kuongeza kasi ya uponyaji wa mmeng'enyo wako. Na kitu kingine cha kuongezea tu hapa kwamba nyuzi lishe inaashiria habari za alkaline. Vyakula vyote ambavyo vinakuwa na nyuzi lishe niseme kwamba huwa ni vina asidi ya alkaline na sio asidi. Kwa sababu hizo sasa naitwa kwamba vyakula ama mlo ambao unatakiwa utumike kutibu acid reflux ni lazima uwe na vyakula hivyo ambavyo vina sifa hiyo ya kuwa na nyuzi lishe. Ni vyakula gani hivyo? Hebu tuviangazie vyakula hivyo ambavyo vina sifa hiyo kuu moja ya kuwa na nyuzi lishe. Tutaviangazia vyakula hivyo baadaye, nitakuja kuangazia vyakula ambavyo havina sifa hiyo ya nyuzi lishe, kwamba vyakula fulani havina nyuzi lishe, ili kusudi iwe rahisi kwako kuweza kuchagua chakula kipi kuweka kwenye mlo wako wa kutumia kwa ajili ya kutibu acid reflux. Vyakula ama kundi la pamoja vyakula ambavyo vina nyuzi lishe ambavyo vimesheheni nyuzi lishe za kutosha ni habari za mboga za majani ama kundi la mboga mboga. Kundi hili la mboga mboga linahusisha mboga zote zenye rangi ya kijani na mboga ambazo sio rangi ambazo hazina rangi ya kijani. Inaweza ikawa ni mchicha, inaweza ikawa ni tembele, inaweza ikawa ni mnafu, inaweza ikawa ni figiri. Kuna wengine wanaweza kutumia habari za cabbage, inaweza kutumia habari za broccoli, inaweza kutumia habari za cauliflower, si carrot, masuala ya vitunguu, habari za hoho, vyote hivyo kwenye kundi la mboga mboga na vimesheheni nyuzi lishe. Kundi la pili ni habari za matunda. Matunda yote yamesheheni nyuzi lishe.
Ila kuna vitu vichache vya kufahamisha hapa kwenye swala la matunda. Wakati matunda yote yamesheheni nyuzi lishe, lakini kwa mgonjwa ambaye ameshapata changamoto ya acid reflux, kuna kila sababu ya kuweza kuangalia matunda yafuatayo. Moja ni habari za matumizi ya parachichi. Nimekuwa nikikataza matumizi ya parachichi kwa mgonjwa ambaye ameshapata changamoto ya acid reflux, ni kwa sababu tu moja kwamba parachichi imesheheni mafuta mengi. Wengi wenye shida ya acid reflux tayari hawana uwezo mzuri wa kumeng'enya mafuta, kwa maana kwamba wana fat intolerance au fat indigestion. Kwa kiasi kwamba ukitumia mafuta au chakula chochote ambacho kimesheheni mafuta huwa kinapelekea habari za gesi, wakati mwingine zinasababisha habari za viungulia. Kwa hiyo kwa mtu ambaye ana issue ya acid reflux ni vyema kukaa mbali sana na habari za parachichi, licha ya kuwa kwamba ni masuala ya nyuzi lishe. Kuna matunda mengine hususan ambayo yanapatikana kwenye kundi la citrus, hasa hasa matumizi ya chungwa. Kuna habari za zabibu. Kuna baadhi ya wagonjwa acid reflux wanaweza kutumia chungwa na asipate changamoto, lakini kuna baadhi ambao huwa wanapata changamoto akitumia chungwa. Ni wagonjwa wale wale wote ni wenye wana acid reflux, lakini kuna mmoja akitumia chungwa hapati changamoto, mwingine anapata changamoto. Haimaanishi kwamba chungwa au matunda ambayo ni citrus, hususan masuala ya chungwa, masuala ya limao kwamba ni acid, bali ni alkaline. Lakini kuna hizo issue kwamba miili iko tofauti, kwa hiyo kuna baadhi ambao wanakutana na respond vizuri, wengine harespondi vizuri. Angalia kama chungwa inakubali tumia, kama halikubali kwako imekataa, matunda yapo mengi sana, tumia haya matunda mengine. Lakini fahamu kwamba matunda yote yamesheheni nyuzi lishe ama makapi mlo. Kuna issue ya jamii ya kunde ambayo inahusisha habari za maharage, mbaazi, njegere, kunde, choroko, dengu na njugumawe. Vyakula hivi jamii ya kunde vimesheheni makapi mlo. Tunafahamu kwamba ni muhimu sana katika afya ya mwanadamu, kwa maana kwa mkiangalia katika kwenye baadhi ya tafiti nyingi zinatuambia habari za jamii ya kunde, vitu kama maharage, vitu kama mbaazi, vitu kama njegere vinasaidia kutukinga dhidi ya magonjwa ya moyo, masuala ya sukari, masuala ya pressure na habari za kuongezeka mafuta mwilini. Lakini pia kuna namna pia ambavyo huwa inasaidia katika afya ya mmeng'enyo kwa ujumla. Ndio maana tunashauri kwamba vyakula hivi ni kwamba itakiwa viwe sehemu ya ulaji wa mgonjwa ambaye anataka kutibu tatizo la acid reflux. Nafahamu kwamba walio wengi huwa wanakwepa kwa mfano matumizi ya maharage, kwa sababu ukitumia maharage kuna baadhi ya watu ambao huwa wanapata issue za kiungulia, wengine wanapata issue ya gesi. Hapa kuna namna tu ambayo natakiwa wewe ufahamishwe namna ya kuandaa jamii ya kunde ili zisiweze kukuletea changamoto wewe ambao umeshapata issue ya acid reflux. Hiyo nitaleta kwenye video nyingine ambayo inakuja kwa stay connected. Nitakuja kuelezea namna kuziandaa hizi jamii ya kunde ili zisiweze kusumbua na uziweke sehemu ya ulaji wako ama sehemu ya tiba ya acid reflux. Kundi la nne la vyakula ambavyo vimesheheni nyuzi lishe ni habari za nafaka ambazo hazijakobolewa, hasa hasa masuala mahindi, masuala mtama, ulezi, masuala ya ngano ambayo haijakobolewa na habari za mchele wa brown. Nafaka hizi ambazo hazijakobolewa zimesheheni habari za nyuzi lishe na zinaweza ikawa sehemu ya ulaji wa mgonjwa ambaye ana acid reflux na zitaweza kusaidia katika swala la tiba la acid reflux kwa sababu ya uwepo wa nguvu ya nyuzi lishe hizi. Kuna habari za jamii ya mizizi, ni kundi la tano la vyakula ambavyo vinatakiwa viwe sehemu ya ulaji wa mgonjwa mwenye acid reflux, ambayo jamii ya mizizi hapa ni pamoja na viazi mviringo, viazi vitamu, habari za magimbi, habari za mihogo, na hapa kwenye hili kundi hili huwa tunaweka habari za ndizi za kupika. Nafahamu kwamba kuna baadhi ya wagonjwa ambao wakitumia habari za kama za ndizi wanapata changamoto ya kama kiungulia ama wanapata issue ya gesi. Kuna mwingine akitumia ndizi hapati changamoto. Kuna mwingine anatumia viazi mviringo hapati changamoto, mwingine anapata changamoto, na wote ni wagonjwa wa acid reflux. Sasa kupata changamoto hizo, baadhi wanasema kwamba vyakula hivi ni acid. Sio kweli, vyakula hivi sio acid. Huwa hatuwezi kutumia kwamba kila mmoja akijisikia hivi tuseme kwamba hiki chakula ni acid. Vyakula hivi ni alkaline. Lakini kwa nini kwa baadhi ya watu inaletea changamoto? Ni kwa sababu vyakula hivi jamii ya mizizi huwa vinakuwa na baadhi ya wanga ambazo kwa baadhi ya mmeng'enyo ambayo imeshaharibika inakuwa haina uwezo wa kuweza kumeng'enya vizuri. Mwisho wa siku zile wanga huwa zinachacha na kuleta habari za gesi na masuala ya asidi, ndio maana unakuwa unapata changamoto hizo. Sasa unafanyeje? Angalia kwanza kwenye jamii ya mizizi hizi. Kuna mtu mwingine akitumia kiazi tamu hakimletei changamoto, ila akitumia kiazi mviringo kinamletea changamoto. Anza na jamii ya mizizi zile ambazo wewe ukizitumia hazikuletei changamoto, au zile ambazo zinakuletea changamoto utaziintroduce ama utaziweka kwa baadaye. Unaanza kuweka kiasi ambacho ni kidogo, usiweke kiasi kingi, kwa sababu mmeng'enyo wako bado haujazoea vizuri, ili isiweze kukuletea changamoto. Kiufupi kwamba makundi haya matano ya vyakula ambayo nimeelezea, ambayo ukiangalia yote yanatokana na mmea, ndio vyakula ambavyo vimesheheni nyuzi lishe na ambavyo vinatakiwa viwe sehemu ya tiba ya acid reflux.
Na vyakula hivi vyote ni alkaline. Ndio maana nimekuwa nikisisitiza habari za kutumia whole plant based lifestyle medicine katika kutibu acid reflux, kwa maana kwamba whole plant based lifestyle medicine ni moja ya mfumo ambao unahusisha ulaji wa vyakula vinavyo na mmea ambao umedhibitiwa kisayansi kuweza kusaidia kutibu magonjwa mbalimbali kama mashida ya mmeng'enyo kama vidonda vya tumbo na masuala ya acid reflux na matatizo mengine ambayo ni ya mmeng'enyo. Lakini kwa ufupi kwa mfahamu kwamba hivi ndio vyakula ambavyo vina sifa hii moja ya kuwa na nyuzi lishe. Kuna vyakula vingine ambavyo pia havina nyuzi lishe, na ikabidi kufahamisha navyo pia uweze kuvifahamu kwamba vyakula hivyo si vema vikae kwenye ulaji wako ama vikae kwenye muda ambao unataka kutumia kutibu acid reflux. Vyakula hivyo haviwezi kusaidia kutibu acid reflux, na wakati mwingine huwa vinapelekea tatizo la acid reflux. Ni vyakula gani hivyo? Namba moja kabisa ni vyakula ambavyo ni asili ya wanyama ambavyo hivi ni vimesheheni protini nyingi na mafuta mengi. Mfano inaweza ikawa ni sema ni nyama za habari za nyama nyeupe na nyama nyekundu. Inaweza ikawa ni kuku, inaweza ikawa ni samaki, inaweza ikawa ni nyama ya ng'ombe, inaweza ikawa ni nyama ya mbuzi, inaweza ikawa ni kitimoto. Vyote hivyo, hizo nyama zote zimesheheni protini nyingi na mafuta mengi, na lakini hazina nyuzi lishe, ni zero fiber. Vyakula hivi vinakosa kigezo vya kuwa sehemu ya mlo ambao kwa ajili ya kutibu acid reflux. Kuna issue ya mayai, kuna issue ya maziwa. Vyote hivi ni havina nyuzi lishe. Kundi namba mbili ni mafuta ya kupikia aina zote pamoja na tui la nazi. Mafuta hayana nyuzi lishe, ni zero fiber. Wala tui la nazi halina nyuzi lishe, ni zero fiber. Kwa hiyo kundi hili nalo pia halifai. Ifahamike tu kwamba mafuta haya kuna namna ambayo pia nayo kwa mtu ambaye ameshapata issue ya acid reflux huwa inaendelea kuchochea ile kule kulegea kwa ile misuli ambayo itakayoziba acid isiweze kupanda. Kwa hiyo kama unapambana kutibu acid reflux, huwa nashauri kwamba ni vema hili kundi la mafuta nalo uweze kuliweka pembeni mpaka pale utakapokuwa umekaa vizuri, unaweza kuona namna ya kurudisha. Lakini kama bado unahangaika na acid reflux, ni wazo zuri sana kuweza kuweka mafuta pembeni pamoja na nazi, kwa maana kwamba havikufai. Kundi la tatu ya vyakula ambavyo havina nyuzi lishe ni vyakula vya nafaka ambavyo vimekobolewa. Kwa mfano, matumizi ya sembe. Ukifuatilia wengi ambao wana acid reflux pia huwa ni watumiaji wazuri sana wa sembe. Sembe ni unga wa mahindi ambao umeshakobolewa. Kuna habari za mandazi, chapati na mkate mweupe ambavyo ukiangalia vyakula hivyo kwa asilimia kubwa vinatokana na ngano ambayo imeshakobolewa. Vyakula hivi ni havina nyuzi lishe, kwa hiyo na vyenyewe haviwezi kuwa sehemu ya ulaji wa mgonjwa mwenye acid reflux. Kundi la mwisho la vyakula ambavyo unatakiwa vikwepa ama vitu ambavyo unatakiwa vikwepe na au ambavyo havina nyuzi lishe ni vinywaji vyote ambavyo vina sukari, ukianza habari za juisi ya matunda, habari za soda na habari za pombe. Vinywaji hivi ni havina nyuzi lishe, ni zero fiber. Kuna mtu anaweza kauliza habari za juisi ya matunda kwamba juisi hizi imetokana na tunda, tunda ambalo lina nyuzi lishe. Ni kweli juisi imetokana na tunda, lakini zile nyuzi lishe huwa zinafumuliwa ama huwa zinaharibiwa pindi ambapo unatengeneza juisi. Kwa hiyo utaenjoy tu ile ladha na labda utapata vitamini na madini, lakini zile nyuzi lishe tayari umeshaziharibu, huwezi kupata tena ile nguvu tiba ya masuala ya nyuzi lishe. Lakini kiufupi fahamu kwamba hivi ni havina nyuzi lishe na hivi vyakula havitaki kuwa sehemu ya mlo wa kutibu acid reflux kwa wewe mgonjwa ambao una acid reflux. Ni hivi ndio vyakula ambavyo havina nyuzi lishe na hivi ni vyakula ambavyo nimeshakwambia ambavyo vina habari za nyuzi lishe. Kiufupi haya ndio mambo machache ambayo nataka kufahamisha, ambayo ni sifa chakula ambavyo vinaweza kutibu acid reflux na vyakula ambavyo vina sifa hii na vyakula ambavyo havina sifa hiyo. Nikushukuru tu kwa kuitazama video yangu hii. Ulikuwa nami Emmanuel Mpaliye, Nutrition Specialist. Nikutakia wakati mwema, kwa heri.